Suluhisho lao lingekuwa lipi? Nilikuwa naongea na dada yangu mmoja, ananiambia ana miaka 40 sasa na moja, hajapata mtoto. Unafikiri inamuuma kiasi gani kuwa mtoto ndo mtu wako wa karibu au ndio rafiki yako? Kama mwanamke mwenzake, mtoto wake wa kike atakuwa ni rafiki yake zaidi. Anaumia kiasi gani kuona ndani ya miaka 40 yote hajapata mtoto kisa mistari miwili? Sababu changamoto zinatokana na mistari miwili. Unafikiri anaumia kwa kiwango gani katika kipindi chote hicho? Na kwa nini tunakuwa na hali yote hiyo? Ni kwa sababu gani na ni kwa nini? Vipi wewe unabadilishaje mawazo hayo, mitazamo hiyo, ili mtu awe huru kuchagua kinachostahiki kwake bora, ili akitumie kama anavyohangaika kutafuta riziki kwa nguvu zake, kwa maarifa zake. Anaamua leo ale maharagi, kesho ale ugali, kesho ale mchele. Ni kutokana na mapenzi yake na alichokuwa nacho ndani ya mkono wake. Kwa nini huko umpangii, unampangia sehemu nyingine? Ni swali la kujiuliza, lakini haitoshi kujiuliza, inatosha kumuuliza anaostahiki kuulizwa juu ya jambo hilo, ili watu wapate jibu lionekane kama ni jibu bora au lionekane kama jibu si bora. Katika safari ya maisha hakuna kinachoshindikana, kila kitu kinawezekana. Wajibu ni kuchukua hatua madhubuti na kufikia katika lengo ambalo ni zuri zaidi katika safari ya maisha. Ni vizuri kutambua ulipotoka, ni vizuri kutambua ulipo, ni vizuri kutambua wapi unaelekea katika safari yako ya maisha. Kujua nafasi yako ni jambo jema sana. Ni lazima utizame aliyokuwa chini yako yuko kwenye hatua gani. Utajipongeza na kumshukuru kama unaamini unawakumshukuru. Wale wanaomtazama wa kuamini Mungu yupo watashukuru kusema wanamshukuru Mungu kwa hatua waliopiga katika safari yote ya maisha yao, kwa sababu anatizama alipotoka, mchakato aliopitia mpaka pale alipo, na anatizama anapoelekea. Hujitathmini kwa kumtazama mwenzake aliyokuwa nyuma na kuona ni kitu gani anaweza kwenda. Tatizo kubwa linaloikabili bara la Afrika au Afrika ni kutojiamini na kutojiheshimu na kutokuwa na misimamo, wakati yupo aliyemuumba ambaye amemleta duniani na anampa yanayostahiki kupewa. Huo ni mtazamo wa T.R.Msigwa. Lakini yote ninayozungumza haya yanatokana na neno moja tu ambalo nimeliona kwa dada yangu. Nimemwambia tatizo sio wewe, tatizo ni mfumo. Wa kumuuliza ni anayotengeneza mfumo, wa kustahiki kujibu ni yule mwenye mfumo. Wakati umefika wa kumuuliza ni kwa nini na hadi lini kwa Watanzania. Tunashukuru hatua iliyokuwa madhubuti ya kutambua dawa zetu. Ndiyo maana T.R.Msigwa yuko hapa anazungumzia 4A9 kwa sababu imetambulika kuwa ni dawa bora na dawa salama kwa matumizi ya Watanzania na wasiokuwa Watanzania. Wananufaika na wanaona safari nzuri ya safari ya maisha yao kutokana na mafanikio ya 4A9. Ingelikuwa utaratibu huo haupo au haijatambulika, ingekuwa na ukakasi kidogo. Lakini kwa sababu imetambulika ni salama, ukakasi haupo, ni wajibu wa kumuuliza anaostahiki kuulizwa ni kwa nini mtu analazimishwa wakati kuna aina nyingine, ni kwa sababu gani na ni kwa nini. Tunatarajia wakati ukifika tutauliza na tupate jibu linalostahiki, ili tuone tuna kila sababu ya kumuunga mkono au hatuna sababu ya kumuunga mkono, kwa sababu ameshindwa kutupa ushirikiano kwa kile kinachotukabili kwenye safari ya maisha yetu. Na ukitaka ulijue hili, watembelee sehemu mbalimbali watu wanaoishi na mistari miwili. Tizama changamoto wanazopitia, tizama mazingira wanaoishi, itakupa picha. Kuna kila sababu ya kujiuliza ni kwa nini hadi leo tuko hapa tulipo.